Lazima hapo sasa tuwachambue kikosi cha Simba, kina Chama, kina Luis Miquissone, kina Onana kwa undani kwa dakika kama 10 20 hivi za mwisho mwisho.
Yaani kuchambua wale, yani kuambia, yani kikosi chao.
Kikosi chao.
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kinachowagharimu Simba, yani naweta vizuri kweli yani. Naweta vizuri sana kwa sababu ni wanangu. Unajua mwanao siku zote usimwite jina lile jina ambalo leo pewa mtaani. Umeelewa? Inabidi kidogo na wewe unamkumbuka kwamba huyu anaitwa nani. Sawa. Ninavyoambia mimi Simba. Umeelewa? Yaani uwezo wa Chama. Uwezo wa Miquissone. Umeelewa? Chama Chiba, huyu uwezo wa Chiba. Umeelewa? Labda nikiongea hivyo ndio watu wataelewa. Uwezo huyu wa Chiba. Sawa? Uwezo wa Chiba ambao ninauona mimi, ambao kitu ambacho kinachoenda ambao ninachokijua nini tofauti. Kwanza hawajakubaliana nao kwamba kaisha. Hilo ni tatizo juu. Hawajakubaliana nao kwamba nini kafanyaje?
Kaisha.
Kaisha. Umeelewa? Unajua usilazimishe jambo afu likaja kukugharimu. Umeelewa? Na ndio maana gari inakaguliwa. Kuna veko anakagua gari kabla hajaondoka pale Ubungo pale. Unakagua. Na hata mwenyewe gari unafundishwa kabla hujaondoka asubuhi nyumbani kwako mipaki, kagua tairi. Kwanza cha kwanza kagua tairi ziko salama. Umeelewa? Afu kagua na vitu vingine tena. Sawa? Chama wakubaliana nao kwamba mwisho wake wa mpira tayari. Lakini wachambuzi wanaingiza nkenge tu. Wanaambia Chama akimwacha Yanga wanamchukua. Hivi sisi tumchukue Chama? Sisi yani Yanga tunataka tufike Champions League.
Ndio kila mwaka mnataka mumsajili Chama kila na
Sisi yule sisi hujaelewa. Sisi tunawatia chaka. Tunawatia chaka waendelee kumkumbatia ili waendelee kupata madhara. Umeelewa vizuri? Ili waishi mwaka robo. Kwa sababu adui yako usimfundishe ili akaweza kujikakamua. Huyo Chama sisi hatusio kwamba tunataka kumsajili. Ile tuna propaganda tu inaenea, unakuta wanamuita anasaini tena. Alafu kila kitaka kumwacha anaambia huyo anaondoka, anaondoka Yanga, huyo anaondoka Yanga, wanazidisha mshahara. Umeelewa vizuri? Hivi Chama, yani sisi sasa hivi haja tupe nini kwa Yanga ilipofikia? Haja tupe nini sasa hivi cha ajabu? Zaidi ya kutafuta wachezaji sasa hivi wengine zaidi ya Pacome, kama Pacome, zaidi ya Pacome, alafu aje watupe manufaa mengine.
Onana.
Chama. Onana ni kama mtu ambayo aliyotushusha mizigo ya mavi kichwani. Umeelewa? Unajua akili unakwambia nywele, lakini nywele za Onana kaziweka nchobe nchobe. Umeelewa vizuri? Yule Onana hata Yanga pale apati nafasi ya kushika jezi. Nakutajia hivyo. Yanga Onana apate nafasi ya kushika jezi. Yaani jezi tukisogelea jezi ya Yanga apate nafasi. Umeelewa vizuri? Sasa kama Skudu anaanzia benchi, umeelewa vizuri? Alafu Onana ataanzia wapi? Nakuuliza wewe, Skudu anaanzia benchi au Nkana anaanzia benchi? Yeye ataanzia wapi? Faridi anaanzia benchi. Yeye ataanzia wapi? Umeelewa vizuri? Nakutajia hivyo vitu. Morocco anaanzia benchi, yeye ataanzia wapi? Yaani huyu timu ikiondoka hata yeye anakaa kambini kabisa. Hawezi kuondoka na basi la timu Onana. Umeelewa vizuri? Kama hawa sisi tunawekaga benchi. Yaani tunamweka benchi Nkane, tunamweka benchi Ngushi, tunamweka benchi Skudu Master, tunamweka benchi Jesus Moloko. Aliotufikisha mpaka finali. Tunamweka benchi. Alafu huyu Onana ataka nafasi gani? Jezi yenyewe ashiki pale.
Fabrice Ngoma ambaye mlikuwa mnamgombania mkanyang'anywa airport na wenzenu. Unaona shughuli yake lakini kwenye Simba.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mchambuzi mmoja kila akitajiwa Ngoma yeye anampa big up Ngoma, anafanyeje? Anafanyeje? Wewe sema tu Ngoma, eh?
Mchambuzi gani? Simseme nani?
Kuna wachambuzi hapa nani? Kuna Wasafi.
Nani?
Wasafi, nisikilize vizuri. Kuna huyu Rafael
Ansra Pere.
Mombeki. Kuna nani? Huyu Ambangile. Umeelewa vizuri eh? Na kuna yule mwingine nani yule?
Na Nasra.
Umeelewa vizuri? George Job tu ndo aliongeaga siku moja. Aliongeaga na afu ndo akaja gomba na wenzake anasema, "Oh, leo unasifia Ngoma sijui nini ulimponda." Asema Ngoma yule alisema hivi, Ngoma yule mnayefikiria nyinyi yule sio ndo huyu. Umeelewa vizuri? Kiwango kimefanyaje? Kimeshuka. Sawa. Hao wengine wanaopewa 50,000 50,000 hawa, wabahasha hawa, kina Anzi sijui nini, wanasifia tu. Lakini ukiangalia mapungufu ya Ngoma yapo kibao. Wao kila mechi wanampa yeye ndo big up tu. Kila mechi wanampa yeye, hajapoteza mpira, pasi ngapi, sijui nini, sijui kufanyeje. Walituambia yule walileta pale mkata umeme. Walituambia yule anamleta pale mkata umeme. Dambazida hatari tunamleta pale dimba la chini. Umeelewa vizuri? Haya, yuko wapi sasa hivi? Dimba la chini yuko wapi?
Huyu anafanya makubwa.
Umeelewa vizuri? Anafanya makubwa gani? Watu wanapita pale pale, magoli matano amepita pale pale, magoli sijui mangapi amepita pale pale, sijui ngapi anapita pale pale. Umeelewa vizuri? Ngoma kubaliana nayo kwamba ameisha. Anapancha kila sehemu.
Mlikuwa mnamtaka.
Na ndo kumtaka yule mbingu na ardhi.
Mmepokonya wewe.
Yaani sisi hatuwezi tukapokonywa yule. Yaani tumwache yani Bangala na yule nani mwenye uwezo? Bangala na yule nani? Yaani Ngoma yule ukitaka kulifananisha Bangala na Ngoma. Yaani uweke Bangala uweke na Ngoma. Hivi nani mwenye uwezo? Mimi nakuuliza hivi dada. Yaani unataka kuangalia mpira. Sasa amake sio watu wa sasa hivi mnaangalia Azam Media hizi. Mpira wa sasa hivi 2010 huu unaona mkutobabesha babaisha. Bangala bongi la midfield kushinda Ngoma, lakini Yanga amemwacha. Sasa tuende tumwache Bangala tukamchukue Ngoma. Sisi tuna akili. Engineer ana akili yule. Yaani ana akili yule. Yaani sijui kama akili za nani sijui. Sawa.
Tumalizie kwenye kikosi cha Simba pale, tumalizie Shemaloni.
Yeah.
Unaona kwanza anapata umeme.
Huyo Shemaloni Asha.
Wow. Shemaloni mimi sizungumzia Shabana.
Mimi namuita Shemaloni tu. Yule kumbe namuita huyu Maloni Kondo.
Shemaloni ndio kazi kubwa anaifanya.
Si Asha. Yule Asha Maloni aliwahi kwenye Champions League msimu uliopita katika timu yake aliruhusu magoli mengi, ukuta wake ulikuwa yule. Umeelewa? Hizi takwimu hizi watu hazitoagi, afu akaja kuzifunika. Katika msimu uliopita Champions League ukuta ulioruhusu magoli mengi ulikuwa ligi ya kwao, ukuta ulioruhusu magoli mengi ulikuwa yule. Lakini waandishi habari walikuja kunitetea. Namba 4 alikuwa mwenzake anacheza naye, ilikuwa akabi vizuri, makosa ilikuwa kwa mwenzake, umeelewa vizuri? Sasa hivi anacheza Simba. Sawa eh? Watu waambie kwamba Inonga ndo ananichomesha Shamaloni. Umeelewa vizuri? Wana magoli walioruhusu kwenye ligi sijui 10 na ngapi, hata eleweki. Kwa muda mchache toka nimeanza kuiongalia Simba miaka na miaka ninavyojua mimi, katika kitu mechi 5 sijui 7 8 kuruhusu magoli kama yale je kutokea kwenye ligi, haijawahi kutokea. Lakini msimu huu ameruhusu na anazidi kuruhusu tu. Mechi moja tu waliokosa wao waliopata clean sheet moja tu ya kule Makirikiri. Angalia sasa. Mechi moja tu ndio waliopata clean sheet kule Makirikiri. Yaani ukitoka kwenye ligi huku na wale ndugu zao walionunua wale wa Coastal Union, sijui wa Coast ndio walionunua wale. Wamepata clean sheet tu pale. Hawajapata clean sheet. Umeelewa? Sasa hiyo timu, hiyo huo ukuta, yule Asha Maloni ni wamempa sifa. Umeelewa? Kennedy Juma bonge la beki. Yaani Asha Maloni na Kennedy Juma, mimi niwekee Kennedy. Niwekee Kennedy, sio Asha Maloni. La kwanza. Ndio tunaenda kwa Saido. Saido lazima muache babu. Yaani nakupa mechi ya kesho hiyo. Saido babu. Umeelewa? Kwa sababu Saido kwa haraka haraka ilivyokuwa nimemfuatilia nyuma, miaka yake niliambiwa na mtoto wake niliambiwa. Kuna ndugu yangu anaishi Burundi ujue. Mimi kuna ndugu yangu anaishi Burundi. Leo kanitumia kabisa miaka sasa ya Saido. Kaniambia kabisa miaka 82.
Uongo.
Wewe utakataa uongo. Unaona, aonyeshe cheti. Nenda uende kula kaulize.
Uongo.
Ngoja ninakuuliza wewe, Saido anaweza kukimbia dakika 90?
Sinaona siku anapangwa.
Eh?
Tumaga siku kocha anampanga.
Aya, unaona tena? Wewe mimi nakujua. Wewe Simba Yanga. Umeelewa vizuri. Okay, Saido mimi nakwambia hawezi kukimbia miaka, yani yule Saido kashakwisha. Saido kashakwisha. Kachezea wapi ujue mpira? Unajua kachezea wapi mpira? Saido. Kachezea huko Ulaya. Umeelewa? Yule kaja hapa startup ile kuchukua mazao nani tu hela ya kustafu pale Simba. Kaja kuchukua hela kustafu tu pale Simba. Umeelewa vizuri? Hivi Saido sasa hivi anawapa nini Simba? Sasa hivi anawapa nini Simba?
Ufungaji bora mwaka jana alifungana na Mayele msimu wa mwaka jana, msimu huu bado anakiwasha.
Eh? Eh. Mechi ya mipango ile ya kununua ile ya kuambia mechi moja afunge goli 6 alafu ankute Mayele. Ile mechi kama ile alikotokea mbona kwa afunge hata 3 2 ilikuwa afunge. Ile ankute Mayele. Ah, ilipoenda msimu ilikuwaje? Mfungaji bora wewe. Ilikuwaje? Mpaka kapewa goli ya penalty kule. Umeelewa vizuri? Aliochezeshwa fili. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hao wachezaji wako hawa wa Simba.
Wangu tena.
Eh? Waandishi wote mimi najua ni madunduka waliokuwepo wengi.
Mimi tena.
Ah, sio wewe, lakini mimi najua asilimia kubwa waandishi hawa waliopenda mpira mwaka na 2010 wengi sana najua ni madunduka. Umeelewa vizuri? Yaani iko kitu kipo wazi sana kwa sababu wao si ndio wameangalia mpira kipindi ambao madunduka wanafanya vizuri. Yaani wameangalia mpira kipindi madunduka wanafanya vizuri, wazee kufa kiume. Sasa pale ukiangalia Kagere, ukiangalia sijui nani, ukiangalia sijui nani.
Boko.
Umeelewa vizuri eh? Ndio unakuta na mimi kama Boko, na mimi kama Kagere, na mimi hivi. Umeelewa vizuri? Ndio alivyopenda. Sasa kuja sasa hivi wanaambulia maumivu ya Yesu msalabani kama yale.
Umeelewa vizuri? Tubidi tuombee kabisa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu awanusuru mashabiki wa Madunduka waingie motoni. Umeelewa vizuri? Sasa ukija katika upande ambao kesho hao wachezaji sasa, Saido kachoka, hawezi kukimbia yeye mwanzo mwisho. Kibu Dennis, mimi ndo mchezaji wangu pale Simba na Phiri. Umeelewa vizuri? Mchezaji wangu Kibu Dennis, Moses Phiri. Umeelewa vizuri? Wakiwapanga hawa, winga Moses Phiri, winga Kibuda. Umeelewa vizuri? Moto utawaka. Moto utafanyaje? Utawaka. Lakini hawa wanaweka mmoja ndo anamwanzisha. Umeelewa vizuri? Huyu mmoja hana thamani katika hii timu. Umeelewa vizuri? Wanamweka mmoja, akichoka yule, umeona pale juzi na Makilikili. Amechoka Kibu Dennis tu, kachoka Kibu Dennis alivyotoka Saido ulikuwa unamuona. Anadondoka tu. Saido akichoka, mimi nataka niwaambie sasa. Saido akichoka mwangalieni, anamcheza kujidondoshia mbele. Anadondoka unakuta yani yeye anawahi kwenye mpira anadondoka tu. Chali anadondoka kifudifudi pwa. Umeelewa vizuri? Umri, mpira na umri. Umeelewa vizuri? Simba imepotea vitu vingi, imepotea uongozi, imepotea umri wa wachezaji, imepotea kaliba wachezaji wamechoka. Wapo umri mdogo, wamechoka, wachezaji wametumika mno. Wametumika. Kapombe ulikuwa unamuona anakimbia na hema, anahemea juu. Umeelewa vizuri? Yule nani Shabalala ulikuwa unamuona anahemea juu, kuchoka. Yaani sio kwamba vipi, yani back to back, back to back, back to back. Yani back to back. Eh bwana, kesho asipofungwa Simba, naita vizuri, asipofungwa Simba, Mavi naanza kuogea uwanja wa Azam Complex. Naogea pale mpaka Msimbazi, nabeba ndoo yangu kichwani, naondoka nayo. Nakoga mavi tu mpaka nafika Msimbazi. Simba kesho anakufa, ametaka atakufa, asipotaka anakufa. Wakaombe dua na sala, wakafanyaje? Wale baba wale kwa nujumu wale wa idadi wamechukua wazee wa vitabu. Maana hiyo mechi mzee wa Kilinge kaiangalia, wamechukua wazee wa vitabu 32. Wamewaweka kwenye chumba kimoja mwanangu. Wakatoka kesho. Nitaamini Simba kweli mmechinja watu. Yaani wakatoka kesho. Hawatoki. Sasa wenye kubeti wakibeti Simba kesho anashinda. Wakibeti sare wameliwa. Ila leo mtu hakibeti kitu kimoja sasa. Hakibeti.